Langu jina Ali Mshana. Tuanze na habari za michezo za kitaifa. Uongozi wa klabu ya Simba umepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha aliyekuwa kocha wa viungo Adel Zrane kilichotokea ghafla jana mchana nchini Rwanda. Kocha huyo alikuwa mtu mkarimu, mcheshi na rafiki kwa wachezaji na alipendwa na kila mmoja katika kipindi chote alichokuwa katika kikosi cha Simba Sport Club ambacho alidumu ndani ya miaka mitatu mwaka 2018 hadi mwaka 2021. Klabu ya Simba imetoa pole kwa familia, timu ya APR na wadau wote wa soka kwa msiba mzito na kumwombea kwa Mungu aiweke roho yake mahala pema peponi. Taarifa kutoka Rwanda zinaeleza kuwa kifo chake kimetokea ghafla, kwani kocha huyo hakuwa mgonjwa na alishiriki katika mchezo wa Jumapili Machi 31 dhidi ya Rwamagana City wa sare ya bao 1-1. Zrane alikuwa sehemu ya benchi la ufundi la klabu ya Simba Sport Club ambalo lilichukua kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara mara 4 mfululizo chini ya makocha Patrick Aussems, Sven van der Broek na Didier Gomes da Rosa. Na kiungo wa Yanga Stephane Aziz Ki ameshinda tunzo ya mchezaji bora wa mwezi Machi kwa kuwashinda Clatous Chota Chama wa Simba na Faisal Salum Toto wa Azam FC ambao aliingia nao fainali. Taarifa ya bodi ya ligi imeeleza kuwa Aziz Ki ameshinda tunzo hiyo kutokana na kuwa bora ndani ya mwezi Machi kwa kusaidia timu yake kushinda mechi tatu katika mechi 4 za Ligi Kuu Bara. Aziz Ki alicheza jumla ya dakika 330 na amefunga magoli 3 na ametoa pasi za usaidizi wa magoli 4. Yanga ikishinda 5 dhidi ya IF, Yanga ikishinda 1 dhidi ya Geita na ikishinda 3 dhidi ya Namungo, na ule mchezo wa Azam FC ambao Yanga ilipoteza kwa magoli 2-1. Naye kocha mkuu wa klabu ya Azam FC Bruno Ferri amefanikiwa kushinda tunzo ya kocha bora wa mwezi Machi wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kuwashinda Miguel Gamondi wa Yanga na Zuber Katwila wa Mtibwa Sugar. Azam FC mwezi Machi wameshinda mechi 2 kati ya 3 na kuwafanya wawe nafasi ya pili katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na kwenginepo, rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said ameishukuru serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo baada ya kukubali ombi la klabu hiyo la kusafirisha na kuwagharamia kila kitu mashabiki 48 kwenda South Africa kuishangilia Yanga kwenye mechi ya marudiano na Mamelodi Sundowns Ijumaa hii. Katika shukrani hizo, Engineer Hersi Said amesema, niwatakie safari njema na nina imani safari yetu ya kurudi itakuwa nzuri kwa kuwa tutakuwa tunarudi tukiwa tayari tumeshafuzu hatua ya nusu fainali. Wizara itahudumia gharama zote za safari ya kuelekea Afrika Kusini yenye wanachama na mashabiki wetu 48 kuanzia nauli mpaka pesa ya kujikimu. Yanga tunaishukuru sana wizara. Hapo mwanzo tulitangaza watu watakaosafiri walipaswa kuwa na shilingi 600,000 na tulipata watu 30. Niwahakikishie baada ya wizara kukubali kusafirisha wanachama na mashabiki wetu, zile 600,000 zitarudishwa kwa wenyewe. Hiyo ni shukrani kutoka kwa rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Na kunako medali za kimataifa hapo jana, Cristiano Ronaldo ameweza kuibuka kinara wa magoli baada ya kuondoka na mpira, na hii ni baada ya kufunga magoli 3 katika mchezo ambao uliokutanisha Al Nassr dhidi ya Abha, mchezo ambao Ronaldo aliweza kuingia kambani mara 3 na huku timu yake ikiweza kuibuka na ushindi wa magoli 8-0. Mchezo mwingine uliokutanisha Al Hilal dhidi ya Al Okhdood ambapo Al Hilal iliweza kuibuka na ushindi wa magoli 3 kwa